Mafuta, mwenye uzoefu katika kuchunga kanisa la Mungu, lakini kutembea na Mungu aliye hai. Tumepata fursa ya kumsikia Mungu kupitia yeye kwenye madhabahu hii mchana wa leo, naye sio mwingine ni Antony Kayombo. Yes, sasa karibu Mr. Karibu. Yes. Barikiwe sana.
Amina. Basi tumpigie Yesu makofi ya nguvu zaidi. Tusimame tumshangilie kwa sababu yeye ni mwema, anatupenda, anatujali. Tuko hapa kwa sababu ya yeye, yuko hapa kwa sababu anatupenda, na yeye ni mwaminifu. Alisema nitakuwa nanyi hata mwisho wa wakati. Mungu awabariki sana. Jipigie pia makofi kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Amina. Asante sana. Nina furaha na heshima kubwa sana kwa Mungu kwa kunipa kibali kuwepo mahali hapa leo. Nilifika mara ya kwanza, ilikuwa ni siku ya ibada ya katikati na ilikuwa inaishia, lakini namshukuru Mungu leo nimepata neema ya kuwepo ibadani. Na kabla sijamtambulisha pia mke wangu, nimshukuru mchungaji. Yeye ni rafiki kama alivyosema, lakini ni kaka pia. Walitupokea chuoni, tukatembea kwa kuwatazama wao. Wakati huo mimi naingia chuoni nilikuwa wanasema ni fresh from school. Lakini yeye tumekutana chuoni, amekuja kuongeza maarifa, alikuwa tayari ni mchungaji. Kwa hiyo amekuwa ni baraka sana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake, na ni mnyenyekevu, nimemshirikisha mambo mengi. Nilikuwa hata namwambia mke wangu, nimempa mialiko kadhaa, hakuwahi kuniangusha. Ni mtu ambaye ukimwambia mchungaji kuna jambo fulani, anakuja. Ni mtu anayependa kujifunza. Wanasema kiongozi mzuri ni yule ambaye yuko tayari kujifunza. Sasa kwa uzoefu na vingi ambavyo amepitia, yamkini isingekuwa hivyo, lakini amekuwa ni mwaminifu sana katika hilo. Kwa hiyo nyie mmependelewa mkiwa na mchungaji ambaye bado hajachoka kujifunza, basi mko kwenye mikono iliyo salama sana. Bwana asifiwe sana. Na namshukuru pia pamoja na mama, pamoja na uongozi mzima na wanapotas wote. Bwana asifiwe sana. Na pia sasa nimkaribishe mke wangu na yeye pia awasalimu. Yeye anaitwa Leticia Antony Kayombo, basi atawasalimia. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Leticia Anton, ninawapenda sana. Ningetamani kuongea vitu vingi, lakini tu kitu kimoja ambacho nimekiona within hapa ni hiyo roho ya utulivu. Sijajua kama nimeongea kama mmenielewa, but kuna hapo ka spirit of calmness. Mungu awabariki sana.
Yeah. Kweli nimefurahi, ndio maana nimempa nafasi aseme. Kuna hali fulani ya utulivu. Na hiyo ni roho ya kimungu. Amen. Amen. Yes, hiyo ni tabia nzuri sana na ni uwepo mzuri sana ndani ya kanisa. Yaani kuna, kwa mimi ningesema kuna concentration. Yaani watu wako ibadani. Kwa sasa hata sasa hivi nikikaa nikiangalia naona watu wote wananisikiliza. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kipekee sana, na sasa kama ulikuwa hujagundua umegundua, basi kitunze. Amen. Na hiyo pia inatokana na kazi njema ambayo inafanywa na mchungaji katika kutufundisha. Nimeona hata wakati napanda amerudia, turudie tena mpaka alipoona somo limeeleweka. Kwa hiyo naamini hayo ni matokeo ya mafundisho ambayo tunajifunza. Amen. Sasa ukiwepo mahali samani naweza kutumia lugha ambayo nimeona hapa kuna vijana wengi, ili kanisa la vijana. So wengi. Sioni kama kuna mzee, naona wote vijana. Sawa sawa, eh? Ndio kuna watu wazima, lakini naona na wenyewe ni vijana. Sawa sawa, eh? Bwana asifiwe sana. Rafiki yangu pale nyuma mzee amecheka, lakini na yeye ni kijana. Amen. Na ukiwa ndani ya Yesu ndo anazidi kukufanya kijana kabisa. Kwa hiyo nikiangalia kuna uwepo wa kivijana. Kwa hiyo kuna wakati nikijaribiwa kutumia maneno ya vijana, msinihukumu. Sawa sawa?
Sasa kuna neno moja napenda linanipaga tafsiri nyepesi. Vijana wanapenda kusema usichukulie. Sio unaona wamemalizia vijana hapa. Usichukulie, sijasema mimi, wamesema wao. Kwa hiyo hii hali ambayo mko nayo msiichukulie poa, kwa sababu ni ngumu kujenga kanisa lenye hiyo hali, lenye hiyo tabia. Amen. Na kama ni maombi na chochote ambacho mnafanya, basi inabidi muendelee kufanya, kwa sababu shetani hafurahii. Nimeshapata nafasi za kuhudumu mahali kadhaa. Ukikaa mbele unajua kabisa hapa niko na watu wachache, watu wengi hawapo, usikivu. Na ni kazi kubwa anayofanya adui wakati wa ibada kuhakikisha kwamba hakuna utulivu. Amen. Kikaa hivi anakumbusha mwingine, unajua hivi ni pale pasi nilizima au sikuzima? Hivi pale mlango tulifunga au hatukufunga? Bwana asifiwe sana. Hivi pale ile maharage nilivyoweka, niliweka maji ya kutosha au sijaweka maji ya kutosha? Tayari unakuta utulivu. Ukiona kuna utulivu, maanake kuna vitu vingi ambavyo vinahusika, ikiwemo maandalizi ya ibada. Tujipongeze kwa makofi mazuri kwa kufanya maandalizi mazuri ya ibada. Nimesema mchungaji ni rafiki yangu, lakini leo nataka niongee pia kuhusu rafiki mwingine. Yeye alizaliwa kwenye familia. Alikuwa ni wa kwanza kuzaliwa kwenye familia, na alizaliwa kwa jinsi ya ajabu, na baadaye wadogo zake wengine wakafuata kuzaliwa, na baadaye baba yake akaondoka, yaani hapa duniani akafa, akabaki na mama. Sasa ukiwa kijana wa kwanza na baba akiwa yupo, wewe unakuwa ndo baba, si ndio? Unaanza kumsaidia mama majukumu, unaanza kumsaidia mama kuwalea wadogo zako, unabeba mzigo. Amen. Na baadaye akiwa anaendelea, akawa akifanya zile kazi ambazo alijifunza kwa baba yake. Baba yake alikuwa ni fundi seremala, kwa hiyo na yeye alijifunza kwa seremala. Baba yake alipoondoka, akajikuta jukumu zima la kufanya kazi za useremala lote ni la kwake. Kwa hiyo akafanya sana kazi ili kusaidia familia, kuwasaidia wadogo zake, kusaidia mama yake, na pia akaendelea kuwafunza na wadogo zake kuhusiana na taaluma hiyo ya useremala. Akafahamika sana, alikuwa ni fundi hodari, alikuwa ni fundi mwadilifu. Hata wafanyabiashara wengine walimtambua kama ni mtu wa tofauti sana. Watu wa kukusanya kodi walisikia habari zake, walifahamu habari zake, walikutana naye. Alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa anazingatia kulipa kodi, alikuwa anazingatia taratibu mbalimbali. Hata wakajaribu kumjaribu kwa namna nyingi ili waweze kumtoa kwenye mstari, haikuwezekana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alikuwa amempa kusudi la kufanya, la kukamilisha. Na leo nataka tusome mwendelezo wa habari zake kwenye kitabu cha Luka sura ya 19, kama una Biblia yako. Luka sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza. Tutasoma habari za huyu rafiki fundi seremala. Biblia inasema naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja, sema mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Sema ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona fundi seremala. Alikuwa anaitwa nani? Yesu. Ni mtu wa namna gani? Amesikia habari zake sana, na hii ni mara ya kwanza anakuja Yeriko. Kasikia habari zake huko Samaria, kasikia habari zake huko Nazareti, kasikia habari zake huko Kapernaumu, kasikia habari zake Galilaya, kasikia habari zake kutoka kwa watoza ushuru wengine, kasikia habari zake nyingi. Sasa akataka amwone huyu ni mtu wa namna gani. Halo? Huyu alikuwa ni mtoza ushuru mkubwa, mkuu wa watoza ushuru. Na watoza ushuru walikuwa wanahusiana na nani? Na wafanyabiashara. Na Yesu alikuwa fundi seremala.
Kwa hiyo alikutana sana na watoza ushuru, na toka zama hizo bado kulikuwa kuna kona kona, na Biblia inasema alikuwa ni tajiri na watoza ushuru walikuwa ni matajiri, lakini huyo alikuwa ni tajiri sana kwa sababu alikuwa ni mkuu wa watoza ushuru. Unakamatwa na mbao hizi, unatakiwa ulipie hivi. Biashara akiangalia nikilipa hivi, sasa hii stuli nitauza shilingi ngapi? Hiki kitanda nitauza shilingi ngapi? Bana, tuongee kidogo mambo yakae vizuri, na mimi natafuta faida. Basi anamwambia wewe nipe changu, alafu mbao ziende. Anachukua chake, mbao zinaenda. Lakini huyu fundi seremala tunayemsoma habari zake alikuwa na tofauti. Moja ilikuwa ni moja na mbili ilikuwa ni mbili. Hakupita kwenye hizo njia za kona kona, na kwa sababu hakufanya hivyo hawakumpenda, na habari zake zikaenda, wakasema huko Nazareti kuna fundi mmoja seremala, huyo yeye ni mgumu. Siku moja nikiwa tunaendesha gari tukakamatwa mahali fulani, alafu kukawa kuna kona kona fulani, alafu sisi hatukufuata zile kona. Nikasikia mmoja anamwambia wenzake, hilo ni jiwe, mwacha aende. Tukaachwa. Nikauliza jiwe maana yake nini? Unajua jiwe halina hata damu, halitoi chochote, si ndio? Wakagundua hapa hakuna chochote hapa, tuache tufanye nini? Aende. Zakayo kasikia kuna jiwe limeingia Yeriko, akasema tumepambana, tumewatengenezea mazingira magumu wafanyabiashara wote, na wote wameingia. Vijana anasema kwenye 18, si ndio? Lakini huyu imeshindikana kumwingiza kwenye 18 za watoza ushuru. Yesu, Biblia inasema akataka kumwona Yesu ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa namna gani? Mbona wengine wote tumewamudu, lakini huyu tumemshindwa? Ni mtu wa namna gani? Na kwa kuwa alikuwa ni mfupi wa kimo, asiweze kumwona kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahala pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu, ninakushukuru tena. Asante kwa sababu wewe ni rafiki yetu wa karibu. Asante kwa maisha ya utukufu ya ushindi ambayo uliishi hapa duniani. Wewe ni kuhani mkuu, kuhani mwaminifu, anayetengeneza njia, aliyepasua njia ili sisi tuweze kupita kwa ushindi katika ulimwengu uliokuwa umejaa dhuluma, uliokuwa umejaa mitego, uliokuwa umejaa vishawishi. Neno lako linatuthibitishia na mashuhuda walikuona wakati ulipoishi hapa duniani kwamba Bwana hukutenda dhambi. Na tena ulitutia moyo ukatuambia duniani tunayo dhiki, lakini tujipe moyo kwa sababu wewe umeushinda ulimwengu. Wewe ni mfinyanzi na sisi ni udongo. Mchana wa leo tunapojifunza, asubuhi ya leo tunaposikia neno lako, ukisema nasi, ukitufundisha, E Bwana, ufinyange mawazo, ufinyange mioyo, ufinyange kila hali ambayo isiyokufanania, ili Bwana tukakufananie, tufanye kama vile upendavyo. Asante kwa vile utavotupa usikivu zaidi, kwa vile ambavyo utatupa kusikia kwa masikio yetu ya ndani, kuona kwa macho yetu ya ndani kile eneo tusiloona vizuri. Roho ya ufunuo na hekima katika kukujua wewe Bwana ikazidi kuachiliwa katika maisha yetu, macho yetu ya ndani yakatiwe nuru, ili Bwana tukaone vile ambavyo umetuita kwa tumaini la utukufu. Wakati wote tunauachilia mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nitazungumza kuhusu nafasi za kazi. Sema nafasi za kazi. Nafasi za kazi. Wangapi wanatafuta kazi? Oh. Kumbe rafiki yangu peke yangu pale. Nani anatafuta kazi? Mimi na kazi lakini bado natafuta kazi. Bwana asifiwe. Amen. Na tutakwenda kuona mambo matatu au naita kama maelekezo makuu matatu yatakao kukusaidia kupata kazi. Na mchungaji amesema, mchungaji anatufahamu vizuri sana. Amen. Mchungaji anawafahamu kondoo wake. Kwa hiyo anatufahamu vizuri. Na kweli mchungaji, na mimi nikimaliza kuna tunatangazwa kazi nitaliforward kwako. Ehe, na mara kadhaa nimewahi kuforward, si ndio? Nadhani mchungaji aliangalia. So nitaforward lingine. Alafu yule ambaye ana sifa mchungaji atatusaidia. Na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu mkweli, kama hayupo waga anasemaga kwa kweli mtu huyu hapa hayupo. Bwana asifiwe sana. Lakini hii nafasi ya kazi inayozungumza, nafasi ya kazi ambayo anakuhakikishia kila aliyoko hapa anaweza kuifanya hiyo kazi. Amen. Na ndio tumeitwa kuifanya. Sasa nimeanza kuzungumza habari ya rafiki yetu Yesu. Wangapi ni rafiki yao? Wangapi walikuwa wanajua Yesu alikuwa ni seremala? Alitengeneza vitu kama mafundi wanavyotengeneza. Wangapi wamewahi kuumizwa na fundi seremala? Oh, tuko wengi. Fundi cherehani? Eh? Fundi magari? Hata mke wangu gari iliharibika akawa mahali nikamwambia, usiende gereji yote, nitalipeleka mwenyewe. Usiende kwa sababu unajua ukifika utapigwa, kwa hiyo usiende. Wewe jikokote gari lifike wapi? Kwa sababu tumekutana na mafundi. Fundi kujenga je? Wanapeleka mifuko 10, wanatumia 4, 6 wanapiga, si ndio? Bwana asifiwe sana. Tena wengine nakumbuka hata kama mnajenga ni kanisa, hata wakisikia nyumba ya mchungaji, wakifika wako wanasema tuko kikazi zaidi. Sawa sawa, eh? Wanafanya. Na siku za Yesu walikuwepo, lakini Yesu ameweka kielelezo kwamba fundi mkweli sio kinyozi peke yake. Halo? Kwa sababu alikuwa ni fundi seremala ambaye alifanya kazi, na hata watu walipotafuta neno la kumshtaki walikosa. Biblia inasema hivyo. Leo ukitaka kutafuta neno tu la kuwashtaki mafundi, unawapata. Tafuta tu wateja wawili watatu, watakwambia huyu sio. Halo? Bwana asifiwe sana. Hata ukikuta kitu kimewekwa pale ni cha mteja mwingine, ukifika bei kinaondoka, atamalizana naye huyo akija. Bwana asifiwe sana. Na asubuhi nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akasema hivi, kama lingetokea tangazo kwamba Wakristo wanakamatwa, kuna wenzetu wangeachiliwa, kwa sababu kama wangekuwa wanaangalia vigezo vya Ukristo, kuna Wakristo wengine wangekosa vile vigezo, wangesema huyu mwachie tu, sio Mkristo, mwache aende zake. Sio kama umeelewa hiyo? Yaani kama tungekamatwa watu tungekamatwa, kuna watu wangesema huyu mwacheni huyu anaonekana tu geresha, hana lolote, huyu mwacheni tu.
Hana hizo sifa. Kama ambavyo wanaweza kukamatwa wavuta bangi, alafu na wewe ukawekwa huko ndani, alafu akasema huyu mmemkamata walini bana, huyu sio mvuta bangi, mwacheni aende. Hana hizo sifa za mvuta bangi. Muulize mwenzako una sifa za Ukristo? Mwambie tukikamatwa utakamatwa au utaachiliwa. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wengine msako ungepita hapa kabla ya saa 4 wasinge wao wangeachiliwa, kwa sababu muda huo wanajua Wakristo wako wapi? Wako ibadani. Wao ndo kwanza wako njiani, si ndio baraka? Sio mchungaji alikuwa anazungumza, kuna wale ambao kwenye ibada wao ni wachelewaji, wakisema kitu fulani wao hawapo. Kwa hiyo wakitafuta kukamata washirika wa kanisa hili, kuna watu wataachiliwa kwa sababu hawana sifa za washirika wa kanisa hili. Muulize wewe una sifa za washirika wa kanisa hili? Muulize tena, wewe una sifa za washirika wa kanisa hili? Anasemaje? Anasemaje? Hapo kuna majibu yamegongana hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa turudi kwenye kwa fundi huyu. Alikuwa na sifa ambazo mafundi wengine hawakuwa nazo. Na ndio maana aliposikika habari zake anakwenda Yeriko, hata mkuu wa watoza ushuru akasema, huyu jamaa anatupasua kichwa sana. Nataka nimuone ni mtu namna gani. Sitaki kukutana naye, ila nimuone tu. Na huyu bwana alikuwa ni mfupi. Alikuwa anaitwa Zakayo. Na Zakayo maana yake ni mtu wa haki. Alipewa dini, alipewa jina la dini yake, jina la Kiyahudi, Zakayo. Maana yake mtu wa haki au mtu mwenye moyo safi. Halo? Lakini maisha yake kama mtoza ushuru hayakufanana na jina lake, hakuwa mtu wa haki. Na yeye mwenyewe anakuja kuthibitisha, kwa sababu alipita kamanda mkuu wa ufalme wa Mungu anaitwa Yesu. Alikuwa anafanya msako kujua Wakristo ni kina nani. Kabla Zakayo hajaarestiwa, mwenyewe akajisalimisha. Tunaona mwisho anambia Bwana, nilichukua sio tu mara moja, anasema hata mara nne. Yaani jamaa alikuwa anaweza akampiga mtu mara mbili, mara tatu, akapiga hadi mara nne. Huyu jamaa alikuwa ni kiboko, yaani mwenyewe anajisalimisha, yuko chini ya ulinzi. Yaani hata hili jina walinipa tu, lakini hata mimi mwenyewe kwa kweli sikustahili kupewa hili jina. Muulize mwenzako unafanana na jina lako. Mwambie unafanana na jina lako. Bwana asifiwe sana. Na wazazi wanajitahidi, wanatupaga majina mazuri. Wanakaa chini, wanatulia, wanatafuta majina mazuri. Amen. Lakini kama hatujakutana na huyu rafiki, majina yetu hayawezi kufanana na sisi. Bwana apewe sifa. Zakayo, mtu wa haki, mwenye moyo safi, akawa mtu asiyekuwa na haki. Moyo wake ukachafuka kwa sababu ya tamaa ya mali, ya fedha, ya umaarufu. Na kwa sababu aliumiza sana maisha ya watu, watu wakamchukia. Ndio maana hata Yesu alipoongea naye, watu walikuwa wanatembea na Yesu, wanamfuata Yesu, wanamsifu, wanamtukuza, wanaenda naye, wanajua kuna mambo makubwa anaenda kufanya kule Yeriko, anaenda kuponya watu, anaenda kutenda miujiza. Alafu ghafla picha inabadilika njiani, matarajio yao yanapinduka. Njiani Yesu anatembea, Zakayo ameshapiga picha, Yesu ameshajua atapita njia hii. Kwa hiyo akakimbia mbele, kwa sababu alikuwa ni mfupi, akapanda juu ya mti. Panda na utajiri wake na heshima zake, lakini huyu mtu huyu nimuone ni wa namna gani? Bwana asifiwe sana. Yesu anafika pale, Biblia inasema alipofika pale akasimama, alafu akaangalia juu. Watu wanasema Yesu kwa nini amesimama ghafla? Hawajui kuna nini. Maana kuna mambo amepanda kwenye matawi kule, alafu ni kafupi kamejificha kasionekane.
Bwana asifiwe sana. Yesu anasimama anasema, Zakayo shuka. Watu wanasema, hey, yuko wapi? Wanashangaa jamaa ghafla huyo anateremka kwenye mti. Unajua kwa status ya Zakayo kupanda juu ya mti, mtu mzima. Hata mchungaji tukimkuta kwenye mti watu watashtuka. Huyu mchungaji vipi juu ya mti? Na kwa nafasi aliyokuwa nayo Zakayo kwenye siku zake, kupanda juu ya mti ilikuwa ni jambo la aibu. Lakini kwa sababu anataka kumwona Yesu, akasema hii ndio njia pekee itakayonisaidia. Lakini pia hii ni njia ya siri. Nitamuona tu atapita, nitamkagua, alafu nijue huyu yukoje, kwani ana macho mangapi mpaka watu wanashindwa kushughulika naye, kwani ana mikono mingapi mpaka stuli za watu zinatoka on time, hajaumiza watu, kila kitu kinakwenda. Kwa hiyo nimpate kumjua ni mtu wa namna gani. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako, hivi shauku yako kumjua Yesu ilikuwaje? Muulize shauku yako ya kumjua Yesu ikoje leo? Ni lipi ambalo unaweza kufanya isiyokuwa la kawaida ili tu umjue Yesu? Bwana asifiwe sana. Usipoweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, unaweza ukashindwa kumuona Yesu. Ukitaka umjue Yesu, ukitaka uwe on time kwenye ibada, ukitaka uwe Mkristo mshirika mwaminifu, lazima ujifunze kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Sio, unanielewa vizuri? Lazima uanze kufanya, utoke kwenye mazoea, utoke kwenye unajua mimi bana kawaida yangu. Ukija kanisani na kawaida yako, hauwezi kuwa Mkristo mwenye shauku ya kumwona Yesu. Tunapokuja kumwona Yesu, tunaweka pembeni sifa zetu, tunaweka pembeni elimu zetu, tunaweka pembeni chochote kile ambacho kinaweza kutuzuia, tunaweka pembeni. Tukija kutaka kumjua Yesu, hatuji kama baba fulani, hatuji na suti zetu. Hizi tunavaa tu, lakini tukija kumjua Yesu, hizi hazikai kwenye ufahamu zetu, tunakuja kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kumjua Yesu, unakuja, hauji kama mama fulani, unakuja kama vile ulivyo, kama Zakayo. Sasa wakasema hapa ndo tutamjua Yesu hapa. Kama kweli sio wa kawaida, hapa ndo tunajua. Maanake inawezekanaje anasimamisha msafara kwa sababu ya huyu jamaa mwenye dhambi? Huyu jamaa mtu mbaya, mtoza ushuru. Watoza ushuru kwenye wakati huo walihesabika kwamba ni wasaliti kwenye jamii ya Wayahudi, kwa sababu walikuwa wanatawaliwa na Warumi kama wakoloni, alafu na watoza ushuru walifanya kazi kwa niaba ya Warumi. Kwa hiyo waliona hawa ni wasaliti, ndugu zetu wenyewe wanatuumiza. Kwa hiyo hawakuwapenda kabisa. Sasa Yesu huyu tunasema ni mwana wa Mungu, tunasema ni Masihi. Sasa inakuwaje anashindwa kujua huyu ni nani? Anasimamisha msafara. Alafu Zakayo anashuka, cha kwanza anamwambia Yesu na karibu nyumbani. Alafu Yesu anamwambia na mimi nakuja na leo tutaenda kula nyumbani kwako. Akasema hapa sasa tatizo limeanza. Wakaanza kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ogopa sana mtu anayejidhabihu kuja kwa Yesu. Unaweza ukakaa kanisani miaka 10, miaka 5, alafu akaja mtu leo na moyo kama wa Zakayo, alafu ukashangaa vile Mungu anavyomuonekania. Sio, unaelewa vizuri sana? Alafu watu wanakuwa kanisani ambao hawana shauku kumuona Yesu, huwa wanakuwa ndio kikwazo cha kuwazuia wakina Zakayo. Kwa sababu anaanza wivu unaanza kuingia, kwa sababu huyu amekuja juzi lakini amekuwa ni mwombaji. Kaja juzi lakini Mungu ameanza kumuonekania. Kaja juzi Mungu ameanza kumbariki. Kaja juzi hata mchungaji anampenda. Nitafute mchungaji asiyempenda Mkristo anayetamani kumjua Yesu. Mchungaji unapenda huyo mshirika? Nitafute mchungaji.
Kila mchungaji anatamani kuwa na mshirika ambaye ana shauku ya kumjua Yesu. Anatamani kumwona Yesu. Anatamani kuwa kama Yesu. Nitafutie mzazi ambaye anapenda mtoto ambaye amsikilize. Hata kama ni mwanao na unampenda, lakini kuna yule mtoto anajua kukamata moyo wa mzazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu vivyo hivyo. Yesu akasema leo tunakwenda. Alafu sasa akasimama akawaambia, siendi tu kwa sababu nina njaa ya kwenda kula. Ninakwenda kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Tutarudi baadaye kwenye hapo. Na kwa sababu hii mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa na tutarudi hapo, turudi tena mwanzo kule. Nataka tuunganishe vizuri. Nimesema nitaongea kuhusu nafasi ya kazi, lakini nataka nianze na mambo makuu matatu yatakayokusaidia kuielewa nafasi yako ya kazi. Jambo la kwanza tunaita wajibu mkuu. Wajibu mkuu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Alafu utaandika tena Mwanzo sura ya pili mstari wa 15. Biblia inasema hivi. Soma ile sura ya kwanza mstari kuanzia wa 26, utasoma vizuri baadaye, lakini Mungu anaanza kwa agenda ya kumfanya mtu kwa sura na mfano wake. Ukienda mbele mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia. Si ndio eh? Akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitishe, mkaitawale. Na ukisoma sura ya pili mstari wa 15, Biblia inasema basi Mungu akamtoa huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ili apate kuilima na kufanya nini? Na kuitunza. Sasa hapo tunasema la kwanza, nimesema wajibu mkuu. Akaelekezo la kwanza kuu kwenye maisha yako, wajibu mkuu. Tunapozungumza wajibu mkuu, tunazungumza kusudi la kuwepo kwetu ni nini? Kusudi la kuwepo kwako ni nini? Na mimi nafuatiliaga, nasikilizaga mafundisho ya mchungaji na anafundisha mambo mazuri sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi sitataka kurudia kwa sababu najua mnayafahamu. Kusudi lako ni nini? Na tunasema umeumbwa kwa kusudi na kusudi. Yaani wewe Mungu amekuumba kwa kusudi. Yaani wewe upo bahati mbaya. Mungu alikukusudia uwepo na uwe vile ulivyo. Alafu pia akukuumba tu uwepo na vile ulivyo, alikuumba ili kuna jambo ulifanye. Ndio maana tunasema umeumbwa na kusudi kwa kusudi. Yaani wewe ni kusudi la Mungu, sio bahati mbaya. Alafu Mungu amekuumba ili ufanye jambo fulani, utimize jambo fulani. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa kielelezo kikuu cha kusudi la mwanadamu ni kazi. Sema kazi.
Kazi.
Kazi. Wangapi wanapenda kufanya kazi? Na wangapi hawapendi kufanya kazi? Wako ambao hawakunyosha mkono. Tuliumbwa tufanye kazi. Mungu alituumba ili tufanye nini? Kazi. Na watu wengi hawapendi kufanya kazi. Na watu wengi hata kama wanafanya kazi, wanafanya ili ikiwezekana kesho wasifanye kazi. Tulipokuwa shuleni, kuna wanafunzi ilikuwa ikipigwa kengele ile kipindi cha mapumziko kile, wanashangilia kama umeme umerudi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wale wanafunzi ambao ni smart shuleni, waga hawashangilii hivyo vipindi. Tuko pamoja? Kuna wale ambao kipindi kikisha ngwengwe wanafurahi, wanaomba mwalimu atoke na kipindi kimeisha. Alafu kuna wale ambao wanatamani mwalimu angeendelea. Ni kweli au sio kweli? Bwana asifiwe sana. Hata kanisani wapo Kuna wale ambao wanatamani ibada, sasa tufunge kwa maombi. Hicho ndio kipindi wanachokipenda. Mchungaji ametuambia hapa ibada, sadaka ni nini? Ni ibada. Sasa kuna watu au hawapendi baadhi ya ibada. Ukivizungumza vipindi vya sadaka na nini na utoaji, sura zao zinabadilika. Kuna watu ukisema leo hatutakuwa na sadaka, watashangilia kama umeme umerudi. Kama wanafunzi ambao wasiopenda shule, wakisikia leo jamani mwalimu amepata na changamoto, kwa hiyo leo hatutakuwa na kipindi fulani cha hesabu wala Kiingereza, wanashangilia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukisema tutakuwa na semina siku ngapi, siku fulani, siku fulani, siku fulani, zote hizo kuna watu hiyo inawaumiza. Lakini kuna watu wakisikia tutakuwa tunakutana kwa ajili ya maombi, wanafurahi. Kuna watu wakisema tumeahirisha yale maombi, wanashangilia. Amen. Hiyo inatokana na kuchukia kazi. Kuna wengine kazi kwa wanatazama kama laana. Kuna wengine wanatazama kazi kama adhabu. Wengine wanatazama kazi kama mateso. Halo? Na ukuta wengine kuna nyimbo tunapigiwa mpaka tunaambiwa tumeumbwa nini mateso na kuhangaika. No, sisi tumeumbwa kwa kusudi na kusudi. Mungu hakutuumbia kuteseka na kuhangaika. Na Bwana alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeshinda. Na kwa sababu nimeshinda, na nyinyi mtafanya nini? Mtashinda. Kwa sababu neema ya kushinda ipo. Kazi ni ibada. Na ukikosa kuelewa kazi ni ibada, hata ukisema sadaka ni ibada, utakuwa bado hujaelewa. Kwa sababu hakuna sadaka bila kazi. Au mchungaji nimekosea? Hakuna sadaka bila kazi. Sasa sadaka ni kilele cha kazi. Yaani sadaka ni matokeo ya kazi. Na sadaka inakuwa ni ibada kwa sababu ilishatanguliwa na kazi. Kwa hiyo unapofanya kazi, kazi inakusaidia kumwabudu Mungu. Au kazi yenyewe ni ibada kumwabudu Mungu. Tuna neno la Kiebrania wanaita avoda. Sasa avoda maana yake ni kazi, maana yake ni kuhudumu, maana yake ni kutumika. Mungu alipomtuma Musa, nenda kamwambie Farao awachie watu wangu wakanitumikie. Alikuwa neno lilotumika ni avoda. Maana yake Mungu akasema nataka wakanifanyie kazi mimi. Ilikuwa utumwa kwenda kumtumikia Farao kwa sababu Mungu wao ndio walitakiwa wamtumikie. Sasa wamefanywa kuwa watumwa, wanatumikia Farao ambaye hawakumwamini Mungu wa Israeli. Sawa sawa, tuko pamoja? Kwa waliona wanamtumikia Mungu mwingine, wakaona ni utumwa. Kwa hiyo ukishindwa kuelewa kazi kama ibada, unaingia kwenye kifungo cha utumwa, kwa sababu utaanza kufanya vitu vingine kama Zakayo. Alikuwa na jina zuri. Inaweza kuwa na wewe una jina zuri, umejazwa Roho Mtakatifu, umebatizwa, uko kwenye kanisa zuri la Potters, lakini kama hujaelewa kazi yako ni ibada, unakuwa kama Zakayo. Utafanya kazi vyovyote, lakini ukijua Mungu ameniita kupitia kazi ninayoifanya, utaifanya kwenye namna inayomtukuza Mungu. Kwa hiyo tunapofanya kazi tunamtumikia Mungu. Alipozungumza kuhusu amri, akasema ziko amri kuu ngapi? Mbili. Akasema ya kwanza, mpende Bwana Mungu kwa moyo, kwa akili, kwa nguvu. Alafu ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako. Akamuuliza jirani ni nani sasa? Akatoa mfano. Akasema mtu mmoja alikuwa anasafiri kwenda wapi? Yeriko, kwa kina Zakayo. Huku alikuwa ni watata sana wa jamaa. Huku ndio kwa mkuu wa watoza ushuru. Wana majina mazuri lakini mambo yao hayajakaa vizuri. Anasema akiwa njiani akaangukia mikononi kwa wanyang'anyi. Wakampiga, wakamtia jeraha, Wakachukua alivyokuwa navyo, afu kisha wakamtupa. Akaja kuhani. Alipopita anawahi ibadani, akamwangalia jamaa akasema, mimi sitaki ushahidi mambo ya polisi haya. Akapita mbali huyo na punda wake akaondoka. Akaja kiongozi wa praise pale Mlawi. Na yeye anawahi ibada pale, akapita akamuona yule bwana. Akasema na mimi sitaki kujichanganya sasa, nataka niwahi ibadani kule. Na yeye akapita mbali akamwacha. Alafu akapita Msamaria. Leo tukisema Msamaria tunasema ni mtu gani? Mtu mzuri. Yaani huyu kaka ni Msamaria. Yaani huyu ni Msamaria kabisa. Lakini kwenye siku zile Msamaria hakuwa mtu mzuri kwa Yahudi. Kwa sababu wao walikuwa wachangamani. Hata ukimkuta Myahudi akimkuta Msamaria na kiu, ampi maji, ni bora afe kuliko kumpa maji. Na Msamaria akimkuta Myahudi ana kiu, hata Yesu alikutana na mwanamke kisimani, alipomwomba maji, akaambiwa unaniombaje maji? Sisi tuombane maji. Wewe kama una kiu kapambane na hali yako, lakini hapa maji huwezi kupata. Kwa sababu sisi hatuchangamani. Sasa sitaki kurudi nyuma kwenye historia yao, lakini kuna mambo yalitokea huko nyuma, wakahitilafiana, wakatengana, hawa wakajiona ni wa kiroho zaidi, hawa wakajiona na wenyewe ndio wa kiroho zaidi, basi ugomvi ukaishi ukaanzia hapo. Na hakuna ugomvi mbaya zaidi kama ugomvi unahusisha mambo ya kiroho. Sio, unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mwambie jirani yako, yaani fanya vyote lakini usianze kumchukia mtu ambaye mko naye mnaabudu pamoja.
Fanya yote lakini usinichukie.
Yaani fanya vitu vyote lakini usimseme vibaya mtu ambaye mnaabudu pamoja.
Amen.
Sio, unaelewa vizuri?
Amina.
Yaani hata kama lakini yaani jambo ambalo linaanza tatizo lake kwenye sehemu ya uhusiano wa kiroho ni baya sana. Kwa sababu bora haya mengine watu watasema mbona jamaa wasalimiane, watawakalisha chini. Lakini sisi tunachukiana kwenye mazingira ya kiroho, tunasalimiana vizuri, lakini kumbe moyoni hapana. Hata mchungaji, Bwana asifiwe mchungaji, Bwana asifiwe, amina amina, lakini kumbe kutoka pale nje hivyo umemuelewa kwa mchungaji mahubiri yake leo. Yaani kila siku mahubiri yake mimi nimeachoka, unajua. Yaani mpaka natamani niende kanisa lingine, yaani sielewi kweli, sijui mchungaji ameishiwa. Halo? Mchungaji wanatukatiaga na majina hawa. Wanasikilizana?
Amen.
Wanatukatiaga na majina. Ukija na eneo fulani Roho Mtakatifu anakuhimiza, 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 na wewe anakupa na jina lako kule kwenye hilo eneo lako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kanisa alikuwa anachunga Musa. Wakaanza kumsema mama mchungaji. Hivi mchungaji unajua macho yake kama makengeza. Musa huyo ambaye Mungu amemtumia amepasua bahari. Yaani kwamba ugomvi unatokea kwenye mambo ya roho ni mbaya, kwa sababu huo unakufanya umuone Mungu kama jirani yako vile. Yaani ukiweza kudharau mtu ambaye Mungu anamtumia, yaani tayari umeshamdharau Mungu. Yaani unaanza kumwona Mungu ni kawaida. Huyu ambaye Mungu amemtumia amegawanya bahari. Huyu ambaye Mungu amemtumia mwamba umetoa maji. Huyu ambaye Mungu amemtumia upepo ukaleta kwale ukaleta mana. Wakaanza kusema sawa, lakini huyu jamaa nadhani ana makengeza, kwa sababu hivi katika wanawake wote aliona ndio mwanamke wa kuoa. Au mimi nahubiri Biblia nyingine?
Hiyo hiyo.
Wakaanza kumsema mama mchungaji, sawa huyu jamaa lakini hapa amechemka. Sawa ana upako, kweli anahubiri, kweli akituombea tunapona, lakini hapa amechemka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo.
Amen.
Unaongea na kanisa? Ukishaanza tu kuwazoea wapendwa, ukaanza kuwachukulia poa mwenyekiti wako wa idara, ukaanza kuchukulia poa kiongozi wako wa praise, ukaanza kuchukulia poa ile shemasi. Nafahamu kuna watu ambao ni makauza, hata shemasi akimwambia twende ukakae kiti kile pale mbele, anaambia wewe tulia wewe. Na unapanga panga watu nini hapa? Sawa sawa. Kwani mimi sioni kile kiti? Hebu ukishaanza kuona mambo unayaweza kuyafanya kanisani, rafiki yangu, chances za kumuona Yesu ni ndogo sana. Kwa sababu Yesu hata imemwagika hapa, Umuone kavaa suti na atatutumia sisi ambao tusiojua kuvaa. Sisi wenye macho makengeza, sisi Yesu atatumia. Huyo huyo ambaye wewe unamuona umemzidi elimu, ndio Mungu amemweka kuwa mwenyekiti wako wa idara. Huyo huyo ndio Yesu anataka umuone kupitia yeye. Unajua mimi simsikilizi. Kuna watu wakisikiliza wanasema sisi hatuongei na wewe, tunataka tuongee na mwenyewe. Kuna mtu akija kuambia jambo usikii mpaka aje aongee mchungaji ndio unasikia. Hebu kishaanza hapo, maana yake kuna siku hata huyo mchungaji hutamsikia. Si unaelewa vizuri? Wewe kasome, wakafika mahali wakaambia sasa Musa, kwanza na wewe tushakuzoea. Sasa habari za kutuletea taarifa za habari kutoka huko Sinai tumechoka. Mwambie Mungu aje mwenyewe, tunataka kuongea naye. Musa akamwambia tumefika hapa. Akamwambia ndio, nenda akamwambie aje, tuna kikao naye. Si mambo ya wewe unatuletea, kwani umekuwa nani? Wewe umekuwa nani? Musa akasema sawa. Akaenda mlimani akamwambia Bwana, kama ukishivyo jamaa anataka kuongea na wewe. Akasema sawa, waambie saa ngapi? Na wajeuri waliambia Bwana, mwambie iwe saa 4 hapa tukutane hapa. Si ndio muda wenu mlipanga wa ibada? Sasa sisi tukutane hapa. Musa akasema sawa. Mungu akaenda akakubaliana, akaja akamwambia Bwana, saa fulani atakuja. Wakakaa ndio. Ndio. Na hizo leo hamna kukaa viti vya mbele, kaa huku bana. Wote leo tunakaa hapa, tunataka kuongea naye mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Au mimi nahubiria Biblia nyingine. Yaani ukishaanza kumdharau mwenyekiti wako, anayefuata ni mchungaji wako. Ukishaanza kumdharau mama mchungaji, anayefuata ni mchungaji. Na atakayefuata ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Sasa utamuonaje Yesu wakati kiongozi wako haumuoni, atoshi? Ndio maana tukija kwa Yesu kama Zakayo, inabidi vyeti vyetu vibaki nje. Inabidi mshahara wetu ubaki nje. Inabidi nafasi yetu ofisini ibaki nje. Yaani kama tunataka kumwona Yesu, kuna sharti la unyenyekevu. Kupanda juu ya mti ulikuwa ni unyenyekevu. Kwa sababu kwa mtu kama Zakayo hawezi kupanda juu ya mti. Sio, unanielewa vizuri? Sio, unanisikia vizuri? Sasa Mungu ametupa wajibu mkuu. Wajibu wetu mkuu ni kufanya kazi. Tuliumbwa ili tufanye kazi. Na tunapofanya kazi kama kwa Bwana, ukisoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 3, mstari wa 23 hadi 24, anasema lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala kama si kwa wanadamu. Anasema mtalipwa ujira wa urithi, maana mnamtumikia Kristo. Lolote, kazi yoyote. Ukisoma mistari ya juu anasema lolote mfanyalo fanyeni kwa jina la Yesu. Kwamba kila unachokifanya ni cha kiroho. Jambo lolote unaoliona ni la kiroho. Hakuna ya Kaisari na ya Mungu, yote ni ya kiroho. Nisikia mchungaji hapa alikuwa anawafundisha siku moja, akasema hivi, sawa, hatupingi mafanikio, lakini inapaswa uelewe mafanikio yanatokana na kanuni za kimungu na za kishetani. Kama nilimsikia vizuri mchungaji. Na akasema inawezekana ukazungumzia kuwa tajiri, lakini kama ni nje ya kanuni za Mungu, ule utajiri unaingia na Mungu yeye anatoka. Yaani kumpenda kwako Mungu kunapotea. Yaani msisitizo au kumtumikia Mungu, msisitizo au yale matokeo ya kiufalme wa Mungu. Si kama mchungaji na nasema sawa? All right. Sasa tunapozungumza kazi kama wajibu wetu mkuu, maana yake kila tunachokifanya lazima kiwe kwa utukufu wa Mungu. Tunamtumikia Mungu ili kwamba kupitia tunachokifanya kwa kazi za useremala ninazozifanya, watu wajue kwamba kuna watumishi wa Mungu kama Yesu alivyokuwa. Mpaka watoza ushuru wakasema huyu ni mtu wa namna gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hakuna kitu kinachoweza kuhubiri injili kwa wepesi kama kazi unayoifanya. Injili iliyomhubiria Zakayo sio Wakristo waliokuwa Yeriko. Ni injili ambayo Zakayo alisikia kutoka kwa watoza ushuru wengine kwamba huku bana, huku kazini kwetu kuna kazi.
Kuna fundi seremala huyo anatupasua kichwa. Kila tunapompanga apangiki, kila tunaposhughulika naye ashughulikiki. Injili itakaoleta watu kwa Yesu kwa wingi ni wale vijana, ni wale mabinti, ni wale wamama kule mtaani ambao watu wanasema kwa kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Taarifa zitaenda. Hata watu wakasema kwamba mtaani vijana wameharibika, wanasema hapana, kweli wameharibika, lakini inawezekana kuwa na vijana ambao hawajaharibika kwa sababu kuna kijana yuko hapa kutoka Potters. Sio, unaelewa vizuri?
Amen.
Sio, unaelewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo kazi yako unayoifanya ni jukwaa ambalo Mungu amekuitia ili kumhubiri Kristo. Kwa hiyo unapaswa uifanye kwenye namna ambayo itagusa maisha ya watu, kwenye namna ambayo Mungu atapata utukufu. Muulize mwenzako, kazi yako inagusa maisha ya watu?
Kazi yako inagusa maisha ya watu.
Au wewe ndio wale ambao mteja akija anambia mjiongeze kidogo tufanye maarifa hapa. Jiongeze. Unajua mtu mzima apangwe, mjipange, jipangeni vizuri alafu tuone tunafanyaje. Hapo Yesu anahubiriwa hapo. Yesu anahubiriwa hapo.
Hamna.
Nina kijana mmoja mimi, sitamtaja jina, alikuwa anafanya bodaboda. Siku moja namtafuta kijiweni kwake na shida naye. Nimefika pale nikauliza jina, wakaniambia hatuna hilo jina hapa. Nikawaelezea alivyo na ndevu zake, wakasema hao watu wa design hiyo tunao, lakini umesema, nikasema mlokole, wakasema hapa mlokole hatuna. Hao watu mwenye ndevu hivi na hivi tunao kama wawili watatu, lakini mlokole hapa hatuna. Lakini mbona amenielekeza hapa na mimi napajua? Wakasema labda kaangalia upande wa pili wa barabara. Kabla sijavuka naona mwamba na pikipiki anaingia huyu, anapaki pale. Nikamwambia si ndio huyu hapa? Wakasema sasa huyu na yeye ni mlokole huyu. Sasa kama huyu ni mlokole, si wote sisi na sisi walokole hapa. Eti jamani, eti anasema huyu jana ni mlokole. Hapo nashukuru Mungu kwamba sikujitambulisha kama ni mchungaji wake, maana yake ningekuwa naibika. Bwana asifiwe sana. Ndio akasema wachungaji wanatufahamu, na wakisha kufahamu wanaanza kucheza na wewe kama ili usiende kumtia aibu. Nikamwambia bana, nimeuliza hapa mlokole wamekataa. Ah bana, mchungaji achana nao, wanavuta bangi. Nikasema hata wavuta bangi kuna maeneo wanasemaga ukweli. Kwa sababu hata Zakayo licha ya mambo yake ya kona kona, lakini Yesu alipoingia alisema nataka nimuone huyu ni mtu wa namna gani. Watu wanataka wakuone wewe ni mtu wa namna gani. Watu wanataka kuona watu wanaosali Potters ni Wakristo wa namna gani. Wanataka kuona wamama wanaosali Potters ni wamama wa namna gani. Sasa vile tunavyofanya kazi zetu, kuna wengine wanasoma, hiyo ni sehemu ya kazi. Vile ambavyo unavyoishi ukiwa shuleni, vile ambavyo unaishi ukiwa unafanya biashara yako, vile ambavyo unawahudumia wateja wako, unaihubiri Injili, unafafanua imani yako ikoje, vile ambavyo unahusiana na watu wanaokuzunguka inafafanua wewe Yesu kwako ni nani. Ndio watu wanaanza kufuata, bana, hivi wewe unafanyaje ya mambo? Mimi natamani kwenda kwenye hilo kanisa lako. Bwana asifiwe sana. Utasoma Mathayo sura 25. Kuna mifano ya talanta na nini, lakini pale mwishoni Bwana anasema hivi: nilikuwa nina kiu ukanipa maji, nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa kifungoni ukaja kuniona, hospitali ukaja kunitazama. Alafu watu wanasema mimi nilikuona wapi Bwana? Hapo mtu anaambiwa ingia kwenye ufalme, anasema lini nilikuona? Mbona Yesu mimi sije kukuona hospitali? Mbona sije kukuona gerezani? Mbona sikuwahi kukuona una njaa? Anasema lolote unalofanyia mmoja wa hao wadogo unanifanyia mimi. Sasa siku hiyo unajua hata sema sasa kuna watu wakisikia hivyo ndo wanaanza kwenda gerezani, wanaanza kwenda hospitali. Haitakuwa hivyo. Atasema hivi, siku ile nilikuja kwako ukaniuzia maandazi yaliyolala, nikala tumbo likauma. Unasema Yesu, wapi nilikuona? Sasa usikariri pale. Wakati wewe ni mfanyabiashara unauza vitafunwa asubuhi, usikariri pale. Na wakati wewe ni fundi cherehani, atasema siku ile nilikuwa nimekusudia kuvaa vizuri kwenda kwenye sherehe, lakini ukanifanya nikaenda tu ili mradi, kwa sababu nguo yangu mpaka kesho hujanipa.
Nimeacha tu mfano wa fundi wangu seremala, kitanda changu cha kwanza nimejitutumua naenda kuoa kitanda cha mpaka kesho sijakilalia hicho kitanda. Jamaa kachimba nacho. Yesu akasema hivi, ulinisababisha usiku wangu wa kwanza bana, nilipotoka honeymoon nikalala chini. Anambia Yesu, mimi wapi? Anasema yule jamaa ambaye alikulipa hela zake na kitanda chake kumpa mpaka leo ulinifanyia mimi. Sio kama kuna mtu naongea naye. Sio kuna mtu naongea naye. Muulize mwenzako, wewe unahusiana vipi na wateja wako?
Unahusiana vipi na wateja wako?
Yaani wale wateja wale, sina mchungaji anaombeaga ufanikiwe kwenye biashara.
Eh.
Bwana alete wateja. Kabla Yesu hajaleta wateja, huwaga anakuja kwanza yeye mwenyewe kununua vitafunio asubuhi. Kabla ya tunasema biashara imekuwa ngumu, ninauza furniture wateja. Kabla ya kwanza Yesu mwenyewe anakujaga mwenyewe kwanza kununua, apime hapa alete, au kwa sababu akiwaleta tu hivyo hivyo jina lake litaharibika. So akasema yule ni pale tapeli, alafu jina sasa kanisa litachafuka. Kwa hiyo Yesu anakujaga kwanza yeye mwenyewe. Ndio maana akasema msisahau kuwafadhili wageni, kwa sababu wengine watakaribisha malaika pasipo kujua. Na akasema lolote mnalowafanyia, lolote mnalowafanyia mmoja wao wadogo, mnanifanyia mimi. Muulize mwenzako, unahudumiaje wateja wako?
Unahudumiaje wateja wako?
Muulize, unahudumiaje wateja wako?
Wateja wako.
Mwambie Yesu akija utatoboa.
Akija utatoboa.
Muulize tena, Yesu akija utatoboa?
Akija utatoboa. Utatoboa.
So akija hapa akirudi kuchukua kanisa, akija kwenye kazi yako atatoboa. Lakini kuna wengine wanajibu wateja wao vibaya. Halo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao ndo watu ambao Mungu anawaleta ili uguse maisha yao. Namba 2. Nimesema ni wajibu mkuu. Kwa hiyo lazima tufanye kazi. Na kwa sababu hatuna muda, ningetaja mifano mingi ya watu kwenye Biblia ambao Mungu aliwatumia, si tu kwa sababu walikuwa ni waombaji sana, walikuwa ni wafanyakazi hodari. Naenda kaangalie, utafiti wangu unanionyesha kwamba hata watu ambao Mungu anatokea kuwaita, wengi aliwaita akiwa kazini. Halo? Mchungaji atakuombea, atabariki, Mungu aseme na wewe, lakini Yesu nakuhakikishia, Roho Mtakatifu anasema zaidi ukiwa kazini. Kwa sababu pale ndio uhalisia wa maisha yako ulipo. Kwa sababu ile ndio eneo ambalo Mungu anataka kukutumia, anataka kugusa maisha ya watu. Kaanze wakina Musa, Mungu anatokea walikuwa wapi? Kazini. Na wengine na wengine. Hata Yesu anaenda kuchagua wanafunzi wake, alikaa kanisani akaangalia, akaona hawa wananichanganya, Bwana asifiwe, zimekuwa nyingi, lakini kule mtaani hakuna lolote. Yesu alifanyaje? Alichofanya Yesu, akaenda makazini, akaangalia wale jamaa wanaovua samaki, akasema nikipata vijana kama hawa kazi itaenda. Akatoka akapita kule wanakokusanya ushuru, akasema nikipata mtu kama huyu, kama Mathayo, kazi itafanyika. Akapita. Ndio maana ukiangalia wanafunzi wa Yesu, asilimia kubwa wanafunzi wa Yesu aliwachagua wakiwa makazini. Nionyeshe nani alimchagua akiwa hekaluni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unajua hapa ibadani kila mtu ameokoka hapa. Shughuli iko kule nje. Hapa sisi wote ni Bwana asifiwe hapa. Shughuli iko kule nje kule. Hapa bana watu hawatukani. Shughuli iko kule nje. Hapa watu hawasemi uongo, shughuli iko kule nje. Na kule nje kule ndo eneo letu ambako Bwana amesema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wapo, lakini wakiingia kule makazini mtazamo wa Ukristo unaisha. Ndio maana nikasema watu Wakristo wengi, ikitokea Wakristo wanakamatwa kule, Wakristo wengi wataachiwa kwa sababu hawana sifa. Wengine ukienda kazini kwao hawajui kama umeokoka. Kuna matatizo kazini, hata kusema sasa jamani, sasa hebu bosi naomba nipe nafasi tumuite Bwana. Sio na mtu anaelewa vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani hauna tofauti. Yaani hauna tofauti. Hata kazini ukisema huyo bwana ni mpendwa, hebu atuombea. Hapana jamani. Wewe ndio wa kwanza kuchenga. Yaani huna hata ujasiri wa kushusha moto pale. Lakini tunaposema tumeitwa ili kufanya kazi, Mungu ametuumba kufanya kazi. Pale ulipo inatakiwa hii madhabahu ya Potters wewe ndio uipeleke. Kama hii madhabahu iko hai, inafanya kazi, Na huko mahali hapa unakuja hapa unachukua moto, na ndio maana unakuja unaweka sadaka hapa, unajiconnect na hii madhabahu. Sasa unarudi kule ambako unaipata hii sadaka. Ukifika kule huu moto na wenyewe unaupeleka. Ukifika wanauliza, huyu mtu anasali wapi? Tutapata wapi mtu kama huyu? Siku za baba zetu walipopata Waebrania walisema tutapata wapi mtu kama huyu? Ndio maana hata mtumwa wa Kiebrania alikuwa fast anauzika, kwa sababu walikuwa ni watu wa kazi. Wakifika mahali wanataka Mungu wao wajulikane kwamba yuko Mungu. Wanafika wakilelia, yaani wale walikuwa ni kama watu kama sisi. Ndio maana Biblia inasema alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Wala alikotoka huko hakuwa na mambo ya tofauti sana. No. Yaani wewe utofauti wako upekee kama mshirika wa Potters hautaonekana hapa. Kwa sababu hapa kuna ambaye Mungu amemwitia kwenye hii madhabahu. Ila kule siku utakapomruhusu Mungu aanze kutumia kule, ndio kuna watu watajua hapa wamena vipawa vikubwa hata kuliko mchungaji ambavyo yuko navyo. Sio, unanielewa vizuri? Yaani sisi kwa wachungaji haimaanishi kwamba sisi ndio Alfa na Omega. Alfa na Omega ni Yesu. Mungu ametupa neema kwa sehemu ambayo tunaweza tukalihudumia kanisa. Lakini ili tunawahudumia, anasema kwenye zile huduma tano, ili kazi ya huduma iweze kutendeka. Sasa kazi ya huduma haitendeki kupitia viongozi wa madhabahu. Inatendeka kupitia wewe. Hawa ni kama makocha. Huyu ni kocha. Kocha hachezi mpira. Kocha kazi yake ni kuelekeza. Kocha ndio maana anasema nawafahamu, najua huyu namba hii anaweza, huyu namba hii hawezi. Kocha kazi yake ni kuhamasisha. Kocha kazi yake ni kutupa mbinu. Kocha maana yake yeye alishachezaga huko siku za nyuma, ndio anajua kuruka tikitaka, lakini leo hawezi kuruka tikitaka kwa sababu siku zimekwenda, ila anajua kumfundisha mtu jinsi ya kuruka tikitaka. Ndio maana hata Yesu akafika mahali akamwambia, sasa nitachukua na nyinyi mpaka lini? Kwa sababu muda wa Yesu kukaa kuanza kukemea mapepo ulifika mahali Yesu naye aliacha. Akaambia huu sio muda tena wa kuruka tikitaka. Sasa nendeni. Walipoenda wakasema, Bwana, mapepo yanatutii. Yesu alikuwa anakaa anawatuma. Ukitaka mchungaji wako akupende, anza kutoka, anza kufanya kile ambacho unajifunza, alafu utakuja na shuhuda. Kule kazini kwako utafika mahali mambo yamekuwa magumu, utasema naomba kiongozi tuombe. Alafu utasema Baba, katika jina la Yesu, hapa ofisini kumekuwa kuna hasara, haijulikani imetoka wapi imekwenda wapi. Bwana, jifunue, jidhihirishe, tembea hapa ndani, Roho Mtakatifu, fanya operation. Unaanza kuona kuna watu miguu inaanza kutetemeka. Kuna wengine wanakufuata baadaye, unajua ndugu yangu samani, unajua pale uliomba ile maombi yalikuwa ni mazito sana. Unajua mimi kwa kweli sijakuwa mwaminifu kwenye eneo hili. Kuna watu wanafukuzwa kazi na wewe upo, na wanaofukuzwa kazi hawana hatia na wewe upo hapo ofisini. Sio, unanielewa vizuri? Kuna mambo yanaharibika kule nje, tunalalamika, tunalaumu serikali, lakini kanisa lipo. Kwa sababu serikali haina majibu, lakini kanisa lina majibu. Ufalme wa Mungu una majibu. Sisi tuna jina zuri sana, Potters. Hapo ndo mchungaji alipowapa shughuli. Bora wangewachagulia jina lingine. Sasa Potters, unajua Potters? Sisi maana ni watu ambao tumefinyangwa. Sasa na sisi tunaenda kufinyanga. Ukifika ofisini unaingia na mtazamo wa Potters. Hapa hii ofisi lazima ifinyangwe, iwe kama Yesu apendavyo. Ukiingia mahali shuleni unasema hii shule lazima ifinyangwe, iwe kama Bwana anavyotaka. Sasa kama mwenyewe hujafinyangwa, utawezaje kufinyanga vingine? Mwambie unajua wewe ni mfinyanzi wewe. Mwambie wewe ni mfinyanzi wewe.
Mfinyanzi.
Unataka ufinyange viwe kama Bwana anavyotaka. Ofisi kiingia waseme tutapata wapi mtu kama huyu, kama walivyosema kwa Daniel. Ameingia, watu wanaanza kumpinga, anasema nyie hamjajua hapa mfinyanzi, mshirika wa Potters ameingia.
Wakaweka amri hakuna kuomba, akasema sawa, lakini hapa maombi yataendelea na hapa atajulikana Mungu wa Potters ni yupi. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Na wengine inafika mahali mambo yanakuwa magumu, anasema nitaua watu, anasema mfalme usijitabishe, tutamuita Bwana, alafu mambo yatakaa vizuri. Wakasema tutapata wapi mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Unapoanza kuifanya kazi yako kama ibada, watu wanaanza kumuona Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake. Iwe ni IT engineer, iwe ni fundi, iwe ni mwanasheria, iwe ni daktari, awe ni askari, akitoka na huu mtazamo kwamba mimi nimefinyangwa, naenda kufinyanga, akiingia kwenye kazi yake anaanza kumwambia Yesu, nakushukuru kwa sababu umenipa hapa mali ili nipafinyange. Sasa onekana. Ukianza kufanya kazi kwenye mtazamo huo, utaanza kufanya vitu kwa tofauti. Mambo akikwama anasema mwiteni yule mtu wa Potters, mwiteni aje atusaidie, tutafanyaje hapa? Alafu unamwambia naomba unipe muda nikamsikilize Bwana. Alafu Roho Mtakatifu anawapa. Wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu hapa? Amen. Asante. Kumbe wote. Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Au matumizi ya Roho Mtakatifu kwetu ni nini? Kunena kwa lugha? Kukemea tu mapepo? Ni kwa ajili ya nini pia? Ni ubunifu. Kasome kitabu cha Kutoka 31. Kasome pale Mungu anamwambia Musa, nimemjaza Roho wangu huyo Bezaleli. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya ustadi, kwa ajili ya ubunifu. Alikuwa ni fundi. Mtu wa kwanza kutajwa kujazwa na Roho Mtakatifu alikuwa ni fundi. Imagine Mungu kamskip Musa, kaenda kwa fundi. Ndio maana nikakwambia Mungu anaweka maono kwa mtumishi wake. Alafu anajua haya hayawezi kutekelezeka kwa yeye peke yake. Ndio maana amekuleta wewe Potters. Ndio maana amekujaza na Roho Mtakatifu. Mungu kampa maono ya lile hema la kukutania, huduma ya Potters itakuwa hivi, kamuonyesha Musa, kampa ile maono, lakini anamwambia sasa ili atimie, kuna watu kule nimewajaza Roho Mtakatifu. Kuna mtu anaitwa Bezaleli, kuna mtu anaitwa Yolebu, nimewajaza. Sasa wewe kaa nao, kawaambie yale ambayo nimekuonyesha mlimani. Alipoenda kushuka akamwambia, unajua Bwana ameonyesha hema itakuwa hivi, kutakuwa kuna mapazia. Wale jamaa kwa sababu ana Roho Mtakatifu wakamwambia, mzee, tumeielewa, tukutane kesho kama mida kama hii. Wakienda wakikaa wakichonga lile sanduku la agano, Musa akija, anasema kama vile Bwana alivyonionyesha ni kweli. Kanisa likikosa watu ambao wanamuelewa Roho Mtakatifu kama roho wa ubunifu, mchungaji anaweza kaongea vitu hapa watu wakaanza kucheka, mchungaji bana ana vichekesho. Anaambia kanisa la watu elfu ngapi? Sisi wenyewe tu hapa hatujai. Hapa anazungumzia maono ya kanisa la watu 50,000. Mchungaji wetu anajua na vichekesho, yaani tumtie moyo. Sio vichekesho, ni maono. Sasa ile maono yanaeleweka tu kwa mtu wa rohoni. Paulo anasema mtu wa mwilini hawezi kuelewa mambo ya rohoni. Sasa Roho Mtakatifu ndo analipeleka kanisa kwenye mambo ya rohoni. Sasa kama uko wewe Roho Mtakatifu kazi yako ni kunena tu kwa lugha, kama Roho Mtakatifu kazi yake ni kukemea tu mapepo, huwezi kuelewa mambo ya rohoni. Huwezi kuelewa vile ambavyo Mungu anaweza kufanya kazini kwako. Tunahitaji wakurugenzi waje hapa, tunahitaji makamanda waje hapa. Je, kule kazini kwako hao watu hawapo? Wapo, lakini kwa sababu hujamruhusu Mungu ajifunue kupitia wewe. Mungu akijifunua, watasema hem, twende tukamuone huyo nabii wa Potters yukoje. Halo? Kwani Naamani aliletwa na nani? Aliletwa na nabii Elisha. Aliletwa na nani? Mjakazi. House girl. House girl. Ndio alisababisha huyu jamaa akaja kwa nabii wa Bwana. Usizani mkutano wa injili ndio utaleta watu hapa. Usizani mchungaji ndio ataleta watu hapa. Ili kanisa kujaa linategemea wewe. Mwambie mwenzako wewe.
Wewe.
Muulize kwa nini kanisa haliongezeki?
Kwani kanisa haliongezeki?
Muulize kwa nini kanisa halijai?
Kwani kanisa
Muulize kwa nini tuko wale wale?
kwani kwa wale
Hebu jadiliane hapo mara moja. Jadiliane mara moja hapo. Samahani navunja utaratibu wa ibada nitafukuzwa. Jadiliane, muulize kwa nini hatuongezeki? Kuna yote unayefanya naye kazi ambayo yuko hapa ibadani, muulize.
na kufanya kazi ambayo iko hapa ibadani.
Yaani ofisini kwenu mko 10, lakini hapo uko peke yako. Mwaka uko miaka kadhaa ofisini, kuna tatizo mahali. Kwa sababu watu wana matatizo, watu wana shida. Wakina Naamani wako kazini. Sasa mpaka wajue kuna Mungu hawawezi kuja. Atakayewajulisha sio mchungaji, ni wewe kupitia kazi yako. Sasa kama wewe ni mvivu kazini, huwezi kuhubiri Injili, kwa sababu nani anamsikiliza mvivu? Kwa kama una kona kona kazini, nani anamsikiliza mwenye kona kona? Kama wewe mwenyewe hata hujawahi kuonekana ukiomba kazini, nani atakuwa ana ujasiri wa kuja kukushirikisha changamoto anazopitia? Wewe mwenyewe ukifika kazini unalalamika kuhusu mume wako, unalalamika kuhusu mke wako, unalalamika kuhusu watoto wako, unalalamika wakisema unajua makanisa siku hizi, unajua hata makanisa kwetu, unajua nipo tu sasa ndo nitafanyaje, ndo liko karibu ninapoishi, nitafanyaje? Sasa nani atakusikiliza? Nilikuwa nampa ushuhuda mke wangu, nilikamatwa na polisi jana juzi. Nikafika akaniuliza habari za leo, nikamwambia nzuri sana. Akasema kwa nini unasema nzuri sana? Maisha unaona maisha. Nikamwambia maisha mazuri sana. Mbona maisha yako vizuri sana? Akasema kweli, kwa nini? Nikamwambia kwanza nashukuru nimekamatwa na polisi ambaye kwanza anatabasamu. Sasa unataka nipate nini tena? Ndio akazidi kutabasamu. Jamani wewe, unajua toka asubuhi uliotoka nimekamata watu, hakuna mtu niliyokamata ambaye ameongea maneno kama unaongea. Nikamwambia ya Mungu ni mwema. Tukaanza kuongea vitu vingine na akanielekeza na nikaondoka. Na sasa huyo ni marafiki tayari. Tushaunda urafiki hapa. Tukipita kesho nione baba, safi, tunaenda hapo. Sio umeelewa vizuri? Lakini wewe wakisema vyuma vina nini? Na wewe kwa kweli mimi ndo kabisa hali ni mbaya. Yaani hali ni mbaya. Sasa wewe nani atakufuata kutafuta msaada ukiondoka? Nani atakusikiliza ukiwa unaongea? Nani atataka kuja kuabudu wewe unapoabudu? Kwa sababu ukiongea tofauti watataka kujua nini kinachokufanya wewe uongee tofauti. Ukifikiri tofauti watataka kujua nini kinachokufanya ufikiri tofauti. Ndio maana akasema nataka kumuona huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa sababu mambo yake, maisha yake ni tofauti na mafundi ninayofahamu. Utakapoanza kuwa tofauti, watu watataka kujua huyu ni mtu wa namna gani. Halo? Alafu akijua siri ni Yesu, na wao watamtaka Yesu wako. Wakijua Yesu wako anapatikana wapi, na wao watataka kuja pamoja na wewe. Sio, unanielewa vizuri? Namba 2, amri kuu, upendo. Ya kwanza, wajibu mkuu, fanya kazi. Baba zetu walifanya kazi, wakina Ibrahim, muda wangu umeisha, wakina Isaka, wakina Yakobo walifanya kazi na Mungu akawabariki. Naungana mafundisho alikuwa anafundisha mchungaji, kupitia wao tukiona vile walivyofanikiwa na kutajirika katika namna ambayo Mungu alizidi kutukuzwa, katika namna ambayo Mungu alijivunia. Sio dhambi kufanikiwa, sio dhambi kuwa tajiri, sio dhambi. Ila kama ni msingi sio wa kimungu, unakaribisha matokeo, sio dhambi tu, unakaribisha matokeo mengi ya dhambi. Kwanza kumpenda Mungu ndani yako kunapotea, lakini kazi yako inapoanza kuwa ibada, unaanza kutimiza amri kuu. Moja wapo tumejifunza hii kwa Yesu, kwa Zakayo. Kilichomsukuma Yesu kukubali kwenda kwa Zakayo ni upendo. Yesu alimpenda Zakayo. Wengine walimchukia. Yesu anatupenda vile tulivyo. Tukianza kuwapenda watu, hatutawahudumia kwa vile walivyovaa. Hatutawahudumia kwa vile wanavyonukia. Hatutawahudumia kwa vile wanavyoongea. Unajua kuna siku tukiona mtu angalau kaja pale afu kaweka na Kiingereza kidogo, tunaona huyu mtu wa maana, tunamchangamkia, si ndio? Unaona huyu mteja wa maana, si ndio? Halo? Akija kavaa vizuri, unaona unamhudumia vizuri. Yesu haangalii kama watu wanavyoangalia. Anaangalia ndani. Huyu mtu ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Yeyote ambaye anatoka nje ya kusudi la Mungu amepotea. Akamwambia Mungu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sasa kama huwapendi watu, huwezi kutafuta kilichopotea. Samahani mchungaji, kwa hichi ambacho nataka niwaambie rafiki zangu hawa. Ukiona huwezi kushuhudia watu, Ujue wewe una upendo. Ukiona huwezi kushuhudia watu, maana yake huna nini? Upendo. Kwa sababu injili inafananishwa na mwenye njaa aliyegundua chimbo lenye chakula kama wale wakoma. Wakaanza kula, wakasema hii sio vizuri jamani, sawa, hii sio vizuri, tule wenyewe. Twende tukawapashe habari na walioko mjini kwamba huku kuna chakula. Bwana akawasikizisha Washami vishindo vya farasi, wamekimbia, wameacha kambi, wameacha vyakula. Sasa njooni kuna chakula. Kwa hiyo usikuwa ndani ya Yesu usijione mjanja. Wewe na wewe ulikuwa ni mkoma tu, ulikuwa ni mdhambi, ila Yesu amekupa neema. Sasa umeingia kwenye sehemu yenye chakula. Sasa ukikaa ukajiona wewe ndio umefika kwa Yesu, unakaa unakula mwenyewe, huo sio upendo. Bwana asifiwe sana. Manake Mungu amekuonyesha hapa kuna chakula, nenda kawaambia watu wengine, kwa sababu watu ambao hawajamwamini Yesu wana njaa ya kiroho, wana kiu ya kiroho. Lakini nani atakayewaambia? Kwenye Isaya anasema basi njoni mle na mnywe bure. Huu ni mwaliko kuwa wahubiri wa Injili, kwenda kuambia watu waje, kuna chakula kwa Yesu, waje, kuna maji kwa Yesu, kwa sababu watu wana kiu ambayo pesa haiwezi kuondoa, ambayo elimu haiwezi kuondoa, ambayo mambo mengine haiwezi kuondoa. Ndio maana Bwana akasema kwanza, Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Maana hayo mengine hata mataifa. Na siku hizi watu wanapenda, ukitaka mchungaji wajae dakika 2, waanza kuhubiri hapa. Kama rafiki yangu alipiga ule wimbo, utanisamee tu, mimi siupendaji huo wimbo, lakini utanisamee.
Ningekuwa karibu ningekupa mkono, na mimi siupendi kabisa.
Sijui kwa nini mimi hauklikiki kabisa.
Maana hata sikufanya hivi mimi.
Hata mkumbe kama mimi nilikuwa watu mkwaza jamaa pale. Ukitaka watu wajae, wewe hubiri hapa kupokea magari. Ukitaka watu wajae, weka tangazo, utakuwa na maombi ya kupata wanaume. Watajaa hapa mpaka wa kila dini watajaa hapa. Lakini hiyo sio injili. Kwa sababu mume aleti mkate wa uzima. Analeta mkate, analeta mchele, lakini haleti maji ya uzima. Ataleta soda, ataleta juisi, lakini kama hakuna maji ya uzima bado. Dunia haihitaji magari, dunia haihitaji pesa, dunia haihitaji wake na waume. Dunia inamhitaji Yesu. Yesu ni mkate wa uzima. Sasa upendo ni amri kuu tuliopewa. Tumeambiwa mpende kwanza Bwana Mungu, anasema ya pili inafanana na hiyo. Yaani ni summary ya zile amri zote mbili. Kwanza mpende Bwana Mungu, pili mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Sasa pia kujipenda, huwezi kupenda wengine kama hujipendi. Sasa lazima kwanza ujifunze kujipenda. Ndio hii kuwa Mkristo ni kujipenda. Kuwa Mkristo mwenye nidhamu ni kujipenda. Kuwa Mkristo mwenye kumtamani kumuona Yesu ni kujipenda. Ukiweza kuwa na hiyo, utaona sababu ya kuwafanya wengine. Kwa mtu ambaye ana kiu ya kumhudumia mtu mwingine, ujue ana shida ya kujipenda. Sio kuna mtu anaelewa vizuri? Sio kuna mtu anaelewa vizuri? Nani anaweza kuondoka nyumbani bila kujitazama kwenye kioo? Nyosha mkono hapo. Au ujitazamage? Okay, hongera sana. Tupige makofi. Nani mwingine? Na rafiki yangu pale kanyosha afu kakata. Bwana asifiwe sana. Siku hizi naonaga kuna magari ukiwa na tinted, kuna wengine hata kama amejisahau kwenye foleni kwa akifika anajiangalia kwanza kwenye kioo, imekaa sawa. Yakobo anasema hata ukijiangalia, wamama na vioo kwenye pochi kule. Akifika tena mahali anakifungua, anachungulia anaweka. Saa ngapi anakifungulia, anachungulia anaweka. Sawa sawa, unataka kujitazama. Yakobo anatuambia kuhusu hili neno la Mungu ndio kioo chetu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamkini siku inapita au inaanza hawajafanya nini? Hawajajitazama. Yaani ukaweka ukupendeze, asante sana. Weka wanja, tengeneza, weka tai. Kama hapa hujapita, ujipendi.
Ndio maana nakwambia kinachohitaji dunia sio tai, kinachohitaji sio wigi la laki ngapi, kinachohitaji ni hichi kioo. Kwa sababu hichi ndio kilimfanya Zakayo agundue, sawa, nina jina la Kikristo, nina jina zuri, lakini sifanani na jina langu. Ukishindwa kujitazama hapa, unaweza ukaingia ibadani mwaka mzima, unaweza ukatoa na sadaka, unaweza ukafanya vizuri, lakini hauko sawa sawa. Hauko sawa sawa. Sasa ukiwa na tabia ya kujitazama hapa, unaanza kujenga kujipenda, kujipenda. Na ukiweza kujipenda kwenye namna ya hapa, sababu unaweza ukajipenda kwa namna yako, kujipenda na kusema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hajasema kule kujipenda ambapo hata watu wengine wanajipenda kuliko hata sisi. Kama ni kujipenda kujijali, kuna watu wanajijali, wewe hujui kujijali. Hujui kujijali, kuna watu wanajipenda wanajijali. Lakini huku kunakosemwa sio huko. Huko kujipenda. Maana anasema itamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote afikisha kuangamiza nafsi yake? Ukijipenda hautakubali nafsi yako iangamie. Ukijipenda hautakubali nafsi yako iangamie. Sasa ukishaweza kuitunza nafsi yako, utawajali wengine. Utataka na wenyewe uwafundishe kujipenda. Sawa, wanajipenda, wana maisha mazuri, lakini kuna tatizo mahali. Neno la Mungu. Jambo la mwisho, tumesema wajibu mkuu, amri kuu ya mwisho, agizo kuu. Mathayo 28:19-20. Na mstari wa mwisho kwenye kitabu cha Luka tuliosoma, Yesu anasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mathayo 28:19-20 anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kushika yote niliyowaamuru, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Agizo kuu. Kwanza kazi, wajibu mkuu. Pili, upendo. Kwa hiyo upendo tukiwa nao sasa, tunapowahudumia watu, tutawahudumia kwa upendo. Tukiwahudumia kwa upendo, wataona tofauti. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye biashara, watu wa customer care wanafundishwa jinsi ya kuwahudumia. Kutabasamu, kuongea lugha nzuri. Unajisikia kwenda tu pale dukani, unajisikia kwenda tu pale. Kwa nini? Kwa sababu ni good customer care. Sawa sawa?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ile ni taswira tu ya upendo, sio upendo wenyewe, lakini huu upendo tunaozungumza ukiwepo, hakuna mtu anayeweza kustahimili upendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja akasema hivi, hata jambazi akivunja nyumba akakutana na mtu mwenye upendo, ataishia magotini pa yule mtu. Kuna usemi najaribu kuweka vizuri, yaani kwamba hata jambazi akaingia, kwa sababu upendo hufukuza nini? Hufukuza nini? Hofu. Sisi jambazi akiingia tunakuwa na nini? Na hofu. Jambazi akakutana na mtu ambaye hana hofu ila ana upendo, hawezi kufanya ujambazi wake. Sina muda ningeweza kuelezea hiyo, na it is psychologically proven pia. Nasema akikutana na mtu akamtreat with love, hawezi. Akamwambia you cannot shoot that person. Na huko mfano wakati fulani wa askari wa Kirumi walipewa jukumu la kuwatesa Wakristo. Alipofika askari mmoja akafika mahali akasema no, siwezi. Naye akajiunga kwenye mateso. Yaani akaona how can I torture these people? Kwa sababu akiangalia anaona sura zao zimejaa upendo, hakuweza. Badala yake akaweka silaha chini, akavua mavazi chini, naye akajiunga nao. Akasema siwezi kustahimili upendo. Biblia inasema wakasema mioyo yao, unampiga mawe mtu ambaye anakufa, anawaambia Baba wasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Wakitoka pale, ai moja haikai, mbili haikai. Haikai. Sema upendo.
Upendo.
Sina muda tu ningetoa mfano wa rafiki yetu Mwalimu Musa. Kwa ni jambazi la kupitiliza. Na alikuwa akifanya ujambazi, akisikia anaguza jina, ukisema nani? John, anasema ya kichwa. Akisikia, yani akisikia jina la Kikristo ni kichefuchefu, aulize anamaliza. Akisikia majina fulani anakuacha.
Aliambiwa watu ni makafiri, kwa alijifunza, yaani alikuwa na huruma kwa Kristo. Lakini alipokutana na upendo, anasema no, nilifundishwa vibaya. Hawa ni watu wa Mungu. Naye kaokoka akawa ni Mkristo. Sio, naelewa vizuri? Sema upendo una nguvu.
Upendo una nguvu.
Sema upendo una nguvu.
Upendo una nguvu.
Tukiwapenda watu watakuja, watakufuata. Tukiwapenda watu, kuhubiri injili inakuwa ni nyepesi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukisoma Luka sura ya 10, tumemaliza pale, tuombe. Luka sura ya 10. Sijui niko sahihi. Wakati naondoka nilimwambia mke wangu nisaidie nibebe hiyo katableti kangu na kanotebook pale. Kumbe hakunisikia sasa. Kwa hiyo sasa Yesu tu amenipa neema. Nimesema Luka sura ngapi? Kuanzia mstari wa 2 niko sawa sawa. Anasema akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Alafu ndo anaendelea mbele, anasema angalieni kama kondoo na watumwa katikati ya nini? Ya mbwa mwitu.
Mbwa mwitu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Funika Biblia yako. Nasema nazungumza kuhusu nafasi za kazi. Hapa kwenye dunia nafasi za kazi ni chache, watendakazi ni wengi. Ukitangaza nafasi 10 wanaomba 1000. Ukitangaza 1000 wanaomba laki. Halo? Lakini toka siku za Yesu mpaka leo kwenye ufalme wa Mungu nafasi za kazi ni nyingi, lakini watenda kazi ni wachache. Majukumu ya kazi yameachwa kwa wachungaji, yameachwa kwa viongozi wa hapa, yameachwa kwa wao. No. Kazi tuliopewa, agizo tuliopewa, agizo kuu la kufanya wanafunzi sio la wachungaji, la kila Mkristo. Kuhubiri Injili ni kila Mkristo amepewa jukumu. Wewe umepewa jukumu, mimi nimepewa jukumu. Hilo kila mtu atadaiwa, utadaiwa. Lazima ufanye wanafunzi. Usisikie amani kuja ibadani peke yako. Anza kumfanya rafiki yako afike. Kule wanaoagiza wana bidii. Mimi nimesoma shule, nimeokoka, lakini nilitoboa kwa neema, lakini marafiki kila siku wanataka wakushawishi kwa namna mbalimbali uende club kila siku. Yaani hawakuchoka mpaka tumemaliza. Mpaka baadaye wengine na wenyewe wameokoka. Hawachoki. Acha bwana twende tu, tutakulipia, au kama unafikiri tutakutoa, wako tayari wakulipie. Tuko shuleni wanakupa mbinu za kutoroka, wewe usijali, tutafanya hivi, yaani wanakutengenezea mazingira ili tu wakutoe. Marafiki ambao hawajaokoka wakikaa na wenzao, akisema na hizi utasikia, mimi nikupeleke kwa mtaalamu, wewe tu nikupeleke, wewe jipange tu niambie lini, na anakutoa hofu, anakuandaa, usijali, yani mambo yatakuwa sawa, yani atamsifia. Wewe ukisikia watu wanasema kuna shida, nini kinakusikia kuambia? Waambie tunaye mtaalamu Yesu hapa. Ukija na kufinyanga finyanga. Kwanza unaanza kuwapa advertisement. Unajua kanisa letu inaitwaje? Inaitwa Potters. Unajua maana ya Potters? Yesu anaweza kufinyanga maisha yako. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Yesu anaweza kubadilisha ndoa yako. Nani asiyetaka mabadiliko kwenye ndoa yake? Ni hapa. Kwani usisimame kwa miguu yako? Nataka niombe, sitakuita hapa mbele. Sikutaka niseme nani anataka tuombe naye, lakini naamini hili ni hitaji la kanisa zima. Na Bwana amesema, muombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi. Nataka kuomba pamoja na wewe. Mungu akakulete kama mtendakazi kwenye mavuno. Kule mavuno ni mengi. Watu walioko kule nje ni wengi. Kama tukiwafikia hata hapa hatuna sehemu ya kuwaweka. Itabidi tuanze kugawanya ibada mbili, itabidi zifike ibada ziwe tatu, itabidi ibada ziwe nne.
Halafu itabidi sasa mchungaji aendelee kuteua huko na wachungaji wengine wa kusaidia, maana sasa hawezi peke yake, wachungaji wengine wataongezeka. Wewe kuna wengine mmekaa hapo, lakini Mungu hakukuita tu ukae hapo. Kuna wengine kuna nafasi zenu zipo, lakini za kufanya kazi, lakini kwa sababu mnazichelewesha. Mko hapa, Mungu anawaandaa sio kwa ajili yenu, anawaandaa kwa ajili ya kazi. Sasa hiyo kazi yenu hamwezi kuifikia kama mjajua. Huwezi kuwekwa kuwa msimamizi wa mambo mengi kama ile machache uliyoweza. Kama kwenye nafasi yako hujafanya vizuri, kwa nini Mungu akuamini? Kwa nini Mungu aliamini kanisa la Potters kwa ajili ya kupanuka wakati katika ile nafasi ndogo ambayo Mungu ametupa? Mimi nataka niombe pamoja nawe ili Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako akaweke msukumo, akawashe moto, akawashe shauku. Uanze kujisikia vibaya kila siku kutembea kuja ibadani peke yako. Uanze kujisikia vibaya ofisini kwako mtu aliyokoka ni wewe peke yako. Uanze kujisikia vibaya wateja wako wanakuja tu wananunua na kuondoka, hauna namna yoyote ya kuwapa ujumbe. Uanze kujisikia vibaya siku nzima umekaa kwenye biashara yako, usikii Roho Mtakatifu akikuonyesha matatizo ya watu. Watu wengine wanakuja si kwa sababu tu wanahitaji kununua, Mungu anawaleta ili akutumie kugusa maisha yao, lakini huoni kama binti mjakazi alijua kwamba siko tu hapa kwa ajili ya kufanya kazi, niko hapa kwa ajili ya kusudi lingine, siishi kwenye wajibu mkuu. Alipenda familia ya Naamani, akasema laiti bwana wangu angejua yuko nabii katika Israeli, asingekufa na ukoma wake. Tunaishi na watu ambao kila siku wanatoka, wanaumwa, wanaachana, wanafarakana, na sisi tupo kwa sababu hatujajifunza kuwapenda. Tukiwapenda, tukimpenda Yesu, tutashika amri, na hizi ni amri ambazo ametupa. Ni lazima kuishi kama kweli tunampenda. Ni maombi yangu mchana wa leo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ni Roho wa kweli, wewe ni Roho wa uzima, wewe ni Roho wa umisheni. Funika macho yako tunapoomba, anza kuzungumza na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, anza kutifua hali mpya ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu, anza kutifua ule utulivu niliouona mahali hapa. Hebu Roho Mtakatifu auweke ndani yako. Wakati mwingine tunakuwa na mambo mengi, tunakuwa tunakimbizana kwingi, tunasahau muda wa kumsikiza Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, ile roho ya ubunifu, ile roho ya ustadi, ile roho ya hekima, ile roho ya maarifa iliyowekwa ndani yangu, kama iko namna yote iliyozimisha, iliyokuhuzunisha, Roho Mtakatifu huisha, huisha, huisha. Daudi akafika mahali akasema, wivu wa Bwana utanila. Ukimruhusu Roho Mtakatifu, kuna namna unakuwa unasikia kama kwenye biashara yako kukosa wateja, you don't feel good, usikii vizuri, unaona kuna kitu hakiko sawa. Lakini mbona kumzalia Mungu matunda umeona ni sawa? Mbona kutokumzalia matunda umeona ni sawa? Kuna kitu Roho Mtakatifu akileta ndani yako, hautaona sawa kuja peke yako ibadani. Hautaona sawa kuja bila kualika majirani zako. Hautaona sawa kuto kufanya maombi eneo lako la kazi. Hautaona sawa kuwepo nyumbani mwa Bwana lakini unashindwa kushiriki ibada kikamilifu kwa sababu kuna jambo hujafanya kikamilifu. Kwa hiyo unashindwa kujidhabihu kikamilifu, unashindwa kujitoa kikamilifu. Na usipoweza kutoa nguvu, usipoweza kutoa akili, usipoweza kutoa mali, inaeleza upendo wako kwa Kristo. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli na uzima, ninaomba neema yako sahi ndani ya kanisa hili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iwapo iko mikono iliyochoka katika ulimwengu wa roho, iwapo iko miguu iliyochoka katika ulimwengu wa roho, neno lako linasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Bwana, iwapo iko miguu iliyochoka kupeleka, iliyochoka kutembea katika mtembeo wa kiufalme, mchana wa leo Roho Mtakatifu itie nguvu tena, itie nguvu tena, itie nguvu tena, itie nguvu tena katika jina la Yesu. Iimarishe tena, e Roho Mtakatifu, mikono iliyochoka kufanya kazi, mikono iliyochoka kuliishia kusudi lako, e Bwana, itie nguvu tena, ifanye imara tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kila namna ambazo za dunia hii zimefanikiwa kugeuza Ufahamu wa uelekeo wetu, kila namna za dunia hii zilizofanikiwa kupindua ufahamu wa uelekeo wetu. E Bwana, leta mabadiliko, leta mabadiliko, leta mabadiliko. Neno lako linasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali tufanye upya kwa kugeuzwa nia zetu. E Bwana, geuza kila ambacho, fanya upya kila ambacho adui ameweka kutu, adui ameweka ukungu, adui ameweka kiburi, adui ameweka mazoea. Kwa jina la Yesu, roho ya mazoea, kila kinachoinuka na kujiinua kinyume na fikra za Kristo, ninakibomoa, ninaangusha kila ngome za mawazo mabaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka ufahamu mpya, roho ya hekima na ufunuo katika kukujua, katika kukupenda, katika kukuishia ndani ya kanisa lako. Asante Roho Mtakatifu kwa vipawa na karama ambavyo umeachia ndani ya kanisa hili. Weka hekima kuhusu muda, weka hekima kuhusu vipawa, weka hekima kuhusu rasilimali, ili watu wako wakakutumikie kwa ubunifu. Utawapa ubunifu wa kubuni miradi, kazi. Utatupa neema ya kuzungumza kwa kina zaidi. Utatupa neema ya kuchukua hatua za mabadiliko. Asante kwa watumishi wako ambao Mungu umeweka mahali hapa. E Bwana, utawatumia zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa wanaoitikia wito huu. Bwana, umesema ishara na miujiza na maajabu zitaambatana pamoja nao. Kwa kuomba kazini kwao, kwa kushuhudia kazini kwao, Bwana, wakaone miujiza, wakaone ishara. Utawapa hekima ya kufanya kazi ambazo hawakutazamiwa kuweza kuzifanya. Utawapa hekima ya kufanya mabadiliko kwenye biashara yao. Wataanza kuona mabadiliko kwenye mauzo, mabadiliko kwenye wateja, wataanza kuona mabadiliko kwenye uzalishaji, kwa sababu wamechagua kuitafuta kwanza, na haki yako Bwana ikazidishwe katika maisha yao. Sifa na utukufu ninakupa wewe katika jina la Yesu. Amen.
Basi unaweza ukakaa chini.